Kile ambacho kimefanyika na kile ambacho amekifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ingawa kwenye masuala ya mpira wa miguu sio vitu sana vya kupublish au vya kuzungumza, kwa sababu tunafahamu pia FIFA waruhusu serikali kuingilia michezo, lakini pale ambapo imebidi na imelazimu, serikali inapaswa hasa kushauri vilabu, na of course mama ameshauri na watu wamekubaliana. Kile ambacho kimefanyika ndicho ambacho watu wengi tulikuwa tunasubiria, kwa sababu tunaona watu wenye mamlaka ya kuweza kutatua kanuni ambazo wanazo au kusimamia kanuni ambazo wanazo walishindwa kufanya kazi. Kwa hiyo mama kauli yake ni sheria, yani ushauri wa mama ni sheria of course, na hiki ambacho tunakiona of course ni moshi mweupe kwa kunusuru dabi ambayo ilikuwa inaota mbawa, kwa sababu tarehe 8 dabi haikuchezwa, tarehe 15 ilikuwa ndo inaondoka hivyo tena haichezwi, kwa sababu imagine hadi kufikia siku ya jana watu viingilio hawajui, wanaenda na viingilio vile vilivyopita, watu hawajui pre-match meeting itafanyika saa ngapi, watu hawajui press conference vipi, watu hawajui uwanja unaotumika ni upi and stuff like that. Kwa hiyo vitu vilikuwa ni vingi ambavyo vilikuwa vinaashiria kwamba ile dabi ya tarehe 15 haitafanyika. Kwa hiyo kuona viongozi wamepiga picha pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hiyo jana, basi tayari moshi mweupe ulianza kuonekana. Lakini mimi binafsi tayari habari nilizipata tangu juzi usiku kabla ya jana jambo kutokea. Nishapewa za ndani kabisa kwamba bwana, hii dabi haipo. Na kwa jicho tu la kawaida kwa mtu ambaye hana hata degree mbili, mlima matikiti mwenzangu tu kama mimi wa kule labda Sanga Mwalugesha kule Maswa, alishajua kwamba dabi hakuna brother. Dalili ya dabi inajulikana. Dabi ni shamra shamra bro. Dabi ni eka eka. Dabi ni dabi na ladha yake. Hatukuona testi, hatukuona mashabiki wa kihype. Kwa hiyo mpaka kufikia tarehe 12 tayari 13 masaa 24 kuelekea dabi. So tayari ishaonekana hivyo. Kwa hiyo kuona ile picha pamoja, kwanza ilipostiwa kupitia ukurasa mama wa Instagram Ikulu Mawasiliano. Ikulu Mawasiliano mara baada ya kuposti taarifa ile, dakika hazijafika dakika 10, bodi ya ligi kuu wakaja wakatoa taarifa nyeti ambayo iliwasubirisha masaa 24 kabla hawajatoa taarifa hiyo, kwa sababu bodi ya ligi walisema kuna taarifa nyeti inakuja. Dabi iko pale pale, vilabu vinaendelea na mazoezi. Lakini kwa mtu ambaye ana dii zake mbili vizuri kabisa, ukitazama uso wa Karim Boimanda wakati anaitoa ile taarifa, wakati anazungumza, tayari ilikuwa kuna kitu pale, hamna dabi hapa. Lakini pale alikuwa anaweka tu janja janja ili kuwaandaa watu na watu watulie, wapate utulivu, huku akiwa anasubiria nyeti.
Unaona kabisa kwamba hapa mchezo hakuna.
Ile nyeti ikawafanya watu wakalala usingizi, hawaoni taarifa nyeti. Usishtuke, watu wamelala, hamna taarifa nyeti. Lakini mara tu baada ya Ikulu Mawasiliano kupost picha ile ya pamoja ya viongozi wa Simba na viongozi wa klabu Young Africans, wakajua tayari moshi mweupe, na bodi ya ligi pale ndo akapata nguvu ya kuposti kwenye ukurasa wa Instagram pamoja na TFF kwamba mechi iliyokuwa ichezo ya Juni 15 imesogezwa mbele hadi Juni 25. Vilabu vyote vinaombwa kuendelea na maandalizi yao na mambo kama hayo. Mechi itachezwa uwanja wa Mkapa saa 11 za jioni. Hawajaweka sababu yoyote, ni paragrafu mbili tu. Mechi imesogezwa mbele Juni 25. Vilabu vinapaswa kufanya mazoezi kuelekea mechi hiyo saa 11 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Imetolewa na idara ya mawasiliano ya bodi ya ligi kuu. Full stop.
Imeisha.
Hakuna sababu. Kitu gani kililosababisha mechi hiyo?
Kwa hiyo ulitaka waainishe sababu tena?
Of course. Of course. Najua mama kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameplay pati kubwa, pati yake kama kushauri kipi ambacho kinapelekea mechi hii ishindwe kuchezwa. Tarehe 8 mmeshindwa, tarehe 15 bado mgogoro. Yanga wao hawataki kucheza, Simba wao wanasema wako tayari kucheza. Sasa nani ni nani? Simba akienda kucheza atacheza na nani? Yanga atapokuwaje point? Na tayari matamko ya klabu ya Yanga kupitia kwa afisa habari wao ulisikia ALLYKAMWE anakuambia ole wake atakayechukua pointi zetu, atajua nguvu ya wananchi.
Hata nusu pointi. Hata nusu pointi.
Thubutu, thubutu. Sasa we mguto mzee wangu kashakula chumvi na wajukuu saizi hakuna mwanaume wa kugusa pointi zetu.
Na amesema hakuna mwanaume, hakuna mwanaume.
Sasa mama amesikia hiyo pia. Serikali inasikia kwamba wananchi ni wengi brother. Mashabiki wa Simba na Yanga ndio ukipiga mashabiki milioni 35 au milioni 30 kwa milioni 30 unaipata Tanzania nzima nusu nusu. Simba na Yanga nusu nusu. Sasa wewe unafikiria kama ingetokea dabi ndo hakuna, alafu Tarehe inafika sasa, timu moja inaenda uwanjani, moja haiendi, alafu mmoja anapokwa point kwa kauli zilizotoka. Wewe unafikiri amani ingekuwepo? Mama amesuluhisha. Mama alichofanya ni kusuluhisha amani, of course dabi ichezwe, lakini kama bodi ya ligi pale walipaswa kusanzuka wote na of course wamesanzuka kwa sababu ukiona
Lakini si wameondoka sasa hizi?
amepeleka barua kutaka kujiuzulu kwa TFF, ilikuwa iko wazi. Lakini tuambiwe amejiuzulu kwa sababu gani? Na yeye kwa nini amekimbia ofisi? Mguto, umekimbiaje ofisi dabi haijachezwa? Yaani pale ilipaswa Mguto ajiuzulu mara baada ya dabi.
Angesubiri kwa shughuli ipigwe.
Yes. Sasa mama si ameshaamua. Sasa mama ameshafanya kazi yake. Sasa yeye kama mwenyekiti nafikiri washauri nao pengine hawajamshauri vizuri. Baadaye tayari mama ameshatuliza bahari iliyochafuka. Sasa ninyi kama ninyi hakikisheni mechi ligi inaisha ndo muondoke. Kwa sababu okay, dabi inachezwa Mguto hayupo. Wewe unafikiria Mguto kafanya mazuri mangapi kwenye ligi yetu? Kafanya mazuri mengi sana. Na huu ni msukumo wa klabu ya Yanga na Simba ndio unafanya Mguto aondoke.
Sawa.
Usiku wa chuma hunoa chuma. Ndiyo, ni usiku wa kutiwa nguvu mpya na Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na nuru halisi. Mkesha huu mkubwa utaongozwa na mtumishi wa Mungu, kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Atatuombea ili kupata nguvu ya kuvuka nusu ya pili ya mwaka 2025. Usipange kukosa. Ni mkesha wa historia, ni mkesha wa maajabu. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Yesu akuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha atawaponya. Sikia hii kwa watu wa mikoani na nje ya nchi, mtumishi wa Mungu kuhani Musa atakuwa na jambo nao maalum. Ukishafika ngomeni, onesha tiketi yako. Mkesha utafanyika tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2025 kuanzia saa 12 kamili jioni mpaka baadaye sana. Mahali ni ndani ya ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni, Dar es Salaam. Usipange kukosa. Watu wote mnakaribishwa.